Mgongo wote unaniuma. Mani. Alafu mume wangu ndo analala kabisa, ana enjoy mpaka anakoroma kwenye hichi kigodoro kilichoisha. Ni wenzangu wamepata waume, mimi nimepata gumegume. Mwanaume hataki kubadilika humu ndani. Angalia kichumba kweli, yaani mpaka muda mwingine marafiki zangu kuja naona aibu. Angalia miguu yake kaibwaga kule, gesi ndo ile pale, yaani mindoo. Ni maisha haya mimi Aisha mpaka lini chumba kimoja? Yaani mpaka naona aibu kuota marafiki zangu. Juzi nimeenda kwa Ashura, jamani, chumbani kwake ndo sebuleni. Mungu nami basi nione, lakini mwanaume wangu hata hashituki. Marafiki zake unaofanya nao kazi moja, ukiingia majumbani kwao hapo wanajisikia raha, lakini yeye sijui hizi ndevu ndo zinamtoa akili, sasa anavyokoroma, yaani kabisa anaenjoy, ana relax. Hii mbavu zinaniuma, godoro limeisha hili. Mume wangu, mume wangu, mume wangu, ah, baba nivushe. Mume wangu, mume wangu, amka basi tuongee mara moja.
Nini? Hata mimi nimechoka bana.
Musa, mume wangu, amka mara moja tuongee, utalala.
Yaani bwana mtu asipumzike bwana.
Upumzike kitu gani? Umelala tangu saa usiku hujapumzika, upumzike hii asubuhi. Unajua ni saa ngapi? Saa 3 hii. Afu unasema unapumzika, unataka kuamka saa ngapi? Amka tuongee, nataka niondoke.
Hivi mbona unaona unashindwa kabisa kumwacha mtu akae apumzishe kichwa muda wote kikaeka. Haya tuongee nini? Kwani kuongea si tunaweza tukaongea hata baadaye mimi nikishaamka.
Baadaye saa ngapi? Mimi nataka kwenda kwenye biashara zangu, sasa habari ya baadaye. Amka tuongee kwanza, maana nimekuchoka tabia zako. Usitaki kazi kubadilika humu ndani. Hebu amka mara moja. Alafu utalala. Mume wangu, mume wangu. Unataka kuvunja heshima, nitakuvunjia heshima. Mbona hutaki ustaarabu sasa? Nakuamsha kwa mahaba yote. Musa. Mpaka nikute jina lako uzaliwa nalo ndo utaamka. Mume wangu. Musa.
Bana mimi napumzika bwana.
Hivi unapumzika nini humu ndani? Chumba kimoja, bui bui, tanda bui, sijui migesi, sijui mijiko, humu ndani. Ndio zamani zile fagio, na mtu anala fagio, afu ndo unapumzika. Humu unapumzika unazidi kujiongezea matatizo. Unaona kama asubuhi mafua matupu humu ndani. Angalia chumba kilivyokuwa kichafu, chumba kibaya, minguo. Yaani si unaona ndani unalala nguo chafu unapumzika. Hivi kweli Musa? Uko serious kabisa sasa unapumzika? Humu unapumzika au ndo kujitia homa humu ndani? Hivi Musa kumbe utembee? Kuna watu wanapumzika. Kuna watu wanalala. Omo. Sio mkojo. Yaani unalala hapo, dada anakuja ile pale, hapo ndo unapumzika.
Wewe unaongea nini?
Sasa naongea nini?
Unaongea unajisikia kweli? Eh? Unachokiongea unajisikia?
Wewe unaongea ujinga.
Wewe unaongea sawa?
Musa, mume wangu. Mume wangu nakuta mara tatu mume wangu. Hivi ukitoka barabarani, jinsi muonekano wako ulivyo na umeona unakuishi. Sawa sawa? Au panaendana kabisa?
Kwani humu ndani kuna tatizo gani?
Hebu geuka pale, geuka pale. Ile nini?
Si vitu vyetu sasa, kwani kuna tatizo gani?
Geukia kule nini zile?
Si nguo?
Geuka nyuma. Ile nini? Pale mbele nini?
Maswali gani unaniuliza mimi? Maswali ya kitoto haya. Sasa kwa nini kichumba changu unaniuliza vitu kama hivi?
Afu unasema tunapumzika. Eti mimi napumzika. Napumzika. Unapumzika humu? Unalala na ajali, yaani unalala na ajali, unalala na gesi. Afu unasema unapumzika. Umelala hapa dada anakuja, nimekuja leo siku na nje, nimekuja hapa, nimekuja pale, nimechoka kwenda chooni kila siku. Amka usiku. Maana ndo ana vibwengo. Mimi nikienda kwa marafiki zangu najisikia vibaya, naona gere. Juzi nimeenda kwa Ashura, Ashura kapanga chumba, sebule, choo ndani. Yaani kwa watu wakitoka na wao, sio mpaka aende nje. Anafungua mlango, anaingia chooni kwenda kuoga. Kwa hiyo mimi Aisha, yaani tu nikitoka tena nibebe tena mindoo mikononi, niingie chooni nikaoga. Hivi kweli mume wangu, maisha nimeyachoka maisha Musa.
Sasa kidogo tubadilike kidogo. Wewe unafanya kazi wenzako wanafanya kazi japo kipato kidogo, lakini panakuwa mashallah, pamebarikiwa. Kidogo pana uwatilizi, sio sisi. Hivi kweli mume wangu, kuna shida gani wewe? Hii maisha nimeyachoka Musa, nimechoka siwezi. Yaani kwa kweli nimeshindwa siwezi.
Unajua kwenye maisha kila mtu ameumbiwa riziki yake. Na riziki ya mtu usiilalie mlango wazi. Naongea unacheka.
Unanifurahisha.
Inaonekana jinsi gani unadharau, jinsi gani wewe ni mtu ambaye saizi umeshaanza kukiuka. Ni mtu ambaye saizi sio yule ambaye niliokuwa nimeanza kuishi nawe mwanzoni. Sababu ukiona mtu wa mwanamke wako anaongea, wewe unaongea kitu cha maana, yeye anakuja anacheka, yeye anadharau chumba chako, mtu anakuambia unalala na ajali. Hiyo ni mtu ambaye amekengeuka. Nasema amekengeuka. Anataka kulazimisha maisha ya watu yawe yake.
Kwa mimi nimekengeuka. Nalazimisha maisha.
Kwa sababu huwezi kuniambia mimi sijui unaenda kwa rafiki yako Ashura, unaonea tamaa Ashura. Unajua Ashura anafanya shughuli gani? Kama rafiki yako angekuwa anajiuza na wewe unajiuza. Mbona unaongea vitu unanifananishia vitu ambavyo havipo? Inakuwaje wewe mwanamke? Huko ni kukengeuka, huko ni kunidhalilisha na kuonekana inawezekana kumbe ukikaa na marafiki zako unawaambia chumba chako jinsi kilivyo. Ila mimi sina tu, mimi labda niseme tu kitu kimoja. Niseme kitu hiki, mimi ni mimi. Tabakia kuwa mimi. Sawa? Huwezi kuwa kama Ashura wala mume wake Ashura. Sawa? Kwa hiyo swala la kunilinganisha mimi maisha na watu wengine unakuta huko mabwana zako, mimi haya mambo sitaki.
Kina nani?
Ndio sema hivyo. Kama hujasikia sawa.
Kina nani Musa?
Mimi na ajali mimi mbona sipata, mbona sijai kuumia chumbani kwangu?
Kwa mimi na mabwana.
Kuna mabwana ndio, kuna mabwana. Wewe fikiri ungekuwa una mabwana ungekuwa unaona kasoro ya chumba changu. Umeshaanza kuingia kwenye vyumba vizuri. Sasa unaanza kuona chumba changu kina buibui, lakini mwanzoni vile unaingia hapo ulifurahia maisha na ukawa una enjoy unapika pale. Sasa hizi ndio umeanza kuona kumbe mimi chumba changu ni hatarishi kwa maisha. Sasa hivi baada ya kuanza kuingia kwenye vyumba vya watu vilivyokuwa vizuri sasa kuliko changu. Mimi sina cha kusema sababu mimi ndo mimi, lazima niishi maisha yangu.
Kwa mimi mume wangu kukupa ushauri wa kimaisha ni kwamba hata kidogo tubadilike humu ndani. Tuwe hata kwa mfano mgeni hodi karibu, ndo nimekuwa nenda kwa mabwana. Kwa kwamba ushauri wangu mimi umekuwa unanitongea.
Ungenipa ushauri nisinge kumind wala nisingeongea kitu kama hiki. Ila wewe hujanipa ushauri, ila unataka kunifananisha na rafiki zako, unataka kunifananisha na watu unaenda kuonaga vyumba vyao. Huo sio ushauri, huko ni kutaka kunilinganisha kwamba hiki na hiki kipi bora. Sasa ukitaka mashindano ya hivyo, mimi siwezi kuwa kama wao. Ungekuja na point mezani, mume wangu, tufanye hivi, tufanye hivi, tutafute hiki, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tumeke hela, tupange chumba na sebule au chumba na choo ndani. Hapo ingekuwa hujanishushua, umenipa ushauri kwamba mume wangu tufanye hivi, tufanye hivi.
Kwa hiyo nimeshushua
Lakini wewe umekuja unaanza kuja kuniambia kwamba marafiki zako unaona aibu kuwaleta hapa, sijui vyumba vyao visafi humu, sijui nini, naweza nikadondokewa nakaa na ajali. Unaniambia mambo haya afu unaniambia kwamba tulikuwa unanishauri maisha hivyo. Lakini wewe umekuja hapa na akili yako kichwani, kisa umeona marafiki zako wanakaa kwenye chumba na sebule, kisa marafiki zako umeona wanakaa kwenye nyumba ya vyumba viwili, kisa mabwana zako wanakaa kwenye nyumba vizuri. Ndio unakuja kunikosoa mimi.
mabwana zangu, mume wangu. Hivyo lini uchukua dakika 5 ya kukaa na mimi ndani kwa ajili ya maisha? Maisha ulikuwa lini?
Maisha gani unataka kujadili mimi na wewe? Maisha si tunakula, hatuli, hatuvai, nguo zote zimetuzunguka, unga si ule, mchele si ule kule, dagaa si wale.
Yaani hapo mtele ushamaliza hapo. Unga mchele dagaa ushamaliza.
Maisha ndo haya haya. Wewe ukitaka wewe sawa, ukitaka maendeleo badilika wewe.
Mbadilika basi.
Mimi mwenzako ndio hivyo hivyo, nilikuwa sina ndevu, sasa hizi nimebadilika, nimekuwa na ndevu. Kwisha.